Toka uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba umemalizika kwa timu zote kutoka sare ya kufungana magoli 2-2. Mchezo huu umemalizika kwa magoli ya Simba kufungwa na Meddie Kagere dakika 28, Luis Miquissone dakika 79, lakini Clatous Chama alikosa penalti katika mchezo huo, wakati magoli ya Azam FC yakifungwa na Idi Seleman Nado dakika ya 68 na Daniel na Ayubu Lianga dakika ya 76. Baada ya mchezo huo kumalizika, tulipata nafasi ya kuongea na kocha wa Azam FC.
Alikuwa bora, walijaliwa kutumiliki kati ya uwanja, tuko na shida ya kukaba, tukabahatika kumaliza kipindi cha kwanza tumeruhusu goli moja. Kwenye kipindi cha pili tukasema tujaribu kubadilisha matokeo. Tulikuwa na midfield holding mmoja, tukasema tubadilishe tuweke wawili tuone hali itakuwaje. Bahati nzuri kipindi tumemweka Yahya Zayd na Mudathir Yahya, walifanya kazi nzuri. Kufanya kazi nzuri katokea tuna create chance nyingi, tukapata goli la kwanza, tuka 1-1, tukapata goli la pili. Sasa kwa bahati mbaya tena mpira wa kona tuna defend vibaya, tunaruhusu wana shoot, tuko na wachezaji 11 kwenye box, goli linaingia. Inakuwa sio kitu kizuri kwenye timu. Tuna imani kwenye mechi za kufuatia tutajaribu kukosa hicho kitu, tutafikia sehemu nzuri.
Maswali matatu kwa mwalimu. Yes.
Mwalimu, leo tumeona kwa mara ya kwanza kumchezesha mtu kama Yahya Zayd katika eneo la kiungo ikiwa yeye ni mshambuliaji. Labda kuna kitu gani ambacho umekiona kwake?
Kipindi Yahya amerudi kwenye timu, sisi kwa sisi kama staff ya timu tumeona kama hali ya kushambulia Yahya Zayd inakuwa sio nzuri. Kwa nini? Fitness level yake sio nzuri. Tunahitaji tu kumtengeneza vizuri ili arudie kwa Yahya Zayd mwenye watu wanafahamu, inabidi aanze nyuma. That's why unaona kama tumemtia na kuwa kama mkabaji sana ili asishambulie muda mrefu.
Swali la pili, yes.
Okay. Mwalimu, leo tumemwona pia Prince Dube akiwa anacheza nyuma zaidi tofauti na vile ambavyo tumemzoea kwamba alikuwa anacheza kati pale ili mipira ile ambayo ni cross, mipira ambayo ya kupenyeza inakuwa inamkuta na anakuwa katika eneo zuri la kufunga. Lakini leo alikuwa nyuma zaidi na hakuwa karibu zaidi na goli wakati wa kufunga. Labda nini ambacho mmekiona na mkaamua leo Prince Dube akaanza nyuma tofauti na vile alivyozoea?
Ndio shida kubwa kwa Dube ni kwamba tangu Dube ameumia anakuwa anawoga. Hana tena uwezo wa kugongana 100 kwa 100, hawezi kufanya duo 100 kwa 100. That's why tunachukua tunasema tu kutaka tumlinde huyu mtu, inabidi tumwekee mtu ataanza kugongana ili achukue mipira ya mwisho. That's why Dube kama hivi leo anakuja kucheza namba 10 wa timu, tunahitaji Dube arudi kuumia haraka ili tutegemee kama mechi za mbele atafanya kazi nzuri.